Hulka ya taasisi. Wanasema hulka ya taasisi husaidia kutengeneza mtazamo na uelewa wa watumishi katika utendaji kazi wao. Hulka ya taasisi hutambulisha aina ya taasisi husika. Hapo tumekubaliana, eh? Umeona ni jinsi gani hulka imetambulisha hii ni taasisi gani. Kwa hiyo hulka ya taasisi mnayoibeba inatambulisha hiyo ni taasisi ya aina gani. Yaani ukienda benki uhitaji kuuliza hapa ni wapi, si ndio? Kwanza jinsi walivyo, jinsi wanavyokupokea utasema hapa ni benki. Jinsi walivyovaa, salamu zao, jinsi wanavyokuhudumia utasema hapa ni private. Hulka ya taasisi hutambulisha aina ya taasisi husika. Hulka ya taasisi hutoa matarajio ya huduma kwa wateja wake. Hapo namaanisha nini? Kwa hii sample aliyoitoa dadangu pale, tayari unajua hapa matarajio ya huduma yakoje. Hapa kuna kupona au kunaenda kufanya second opinion, si ndio? Yaani kuna ile the way unapokewa na daktari anakuhudumia na nesi alivyokupokea na mlinzi uliyeanza naye getini, tayari unasema nikitoka hapa nikafanya second opinion mahali fulani. Na kuna sehemu nyingine jinsi unavyopokewa unasema hapa second opinion ni India au niende Marekani. Yaani kama hiyo, yani hata kama wamekudanganya unaona wako sahihi kwa ajili tu ya mapokezi yao, ya hulka yao. Sasa kila taasisi inatakiwa kuwa na hulka yake, na hiyo ni dhana bora sana katika huduma kwa wateja. Kila taasisi inapaswa kuwa na namna njema ya wanataasisi wanavyoenenda ndani ya taasisi hiyo, mwenendo. Na mwenendo huu haupangwi na watumishi, mwenendo huu unapangwa na uongozi, mwenendo huu unapangwa na ile management, mwenendo huu unapangwa na wale walioko kwenye top. Wanakuwa walisha set kwamba kwenye taasisi hii ni marufuku kufanya 1 2 3. Kwenye taasisi hii hutakiwi kuvaa hivi, kwenye taasisi hii hutakiwi kuvaa vile. Kwa hiyo ile hulka inapangwa na viongozi, inapangwa na management, na wakisha iset hakuna mtu anaweza kuivuruga kwa sababu kunakuwa kuna consequence. Ukienda kwenye taasisi ambazo wamesimamia hulka zao, ukifanya kinyume na pale, kuna madhara yatakukuta. Yaani ukikutwa umemfokea mgonjwa, kuna jambo linakukuta, si ndio? Unaogopa kwa sababu unajua nikifanya hivi nitapoteza kazi yangu. Kuna taasisi ambayo huwezi kwenda kazini na dera, haiwezekani, yaani huwezi hata kujitoa ufahamu. Kuna taasisi kama ni wababa huwezi kwenda bila koti. Unadhani ni kwamba wanasema ni yani unafika tu pale unakuta basi wababa wote wanaringa sana, wanapendaga kuvaa makoti. Hapana, ni hulka, ni utaratibu umewekwa. Ukifika ile siku ambayo unaajiriwa unaambiwa koti ni lazima, na inakuwa hivyo. Na wateja akifika, ukikutana na mtu mwenye koti, unajua tayari unaonaga kama yuko serious, eh? Yaani automatic unaona huyu yuko serious. Hapa nilipo ni mahali sahihi. Yaani unaona kama hapana mchezo mchezo. Alafu hata kama ni hospitali, mashine siku hiyo imebuma, majibu yakakosewa, unajua huwezi ukaona kama yamekosewa kwa sababu ya muonekano wa yule mtu wa maabara. Yaani ile scrub aliyovaa jinsi ilivyo serious, ilivyonyooshwa, inawezekana kweli ya majibu yakawa yamekosewa. No way. Hulka ya taasisi. Kwa kuzingatia hulka hiyo iliyo bora, malengo na mipango kazi ya taasisi hutekelezeka bila kikwazo chochote. Yaani kama uongozi ukisha seti hulka kule juu imekaa vizuri, hivi vitu vingine huku vina flow. Kwa sababu kama tukisema huruhusiwi kufokea mteja, ina maana tukija kumeasure customer satisfaction lazima itaenda tu ina flow yenyewe, si ndio? Tukisema kwamba huruhusiwi kuchelewa kazini, ina maana kwenye time management pata flow penyewe, kwamba ni lazima saa 1:30 tuanze kuhudumia wagonjwa. Hata kama hujanywa chai, ni lazima uanze kuhudumia wagonjwa, na huruhusiwi kunyanyuka kwenye dawati lako mpaka liwe empty. Kwa hiyo kuna siku unajikuta mfanyakazi unajisacrifice, unaenda kula lunch saa 9. Tunakubaliana, ni utaratibu, ni mavazi, ni salamu, ni tabasamu, ni uniform, ni malengo, ni matumizi